Chereko SWIRATWA ile siku imetufikia, twamshukuru Mungu hapa tulipofikia. Chereko SWIRATWA ile siku imejirejea, twamshukuru Mungu hapa tulipofikia. Kila mwaka ukifika tena mfunguo sita, huwa tunakusanyika viwanjani mwa SWIRATWA. Kila mwaka ukifika tena mfunguo sita, huwa tunakusanyika viwanjani mwa SWIRATWA. Ili kwetu ni wajibu jamii Islamia kumswalia Habibu kwa kila moja hatua. Ili kwetu ni wajibu jamii Islamia kumswalia Habibu kwa kila moja hatua. Karibuni, karibuni wageni wetu chuoni, karibuni uwanjani Mtume kumswalia leo. Mulo mbali sogeni, tujumuike pamoja. Karibuni, karibuni nyote tunawaambia leo. Chereko SWIRATWA ile siku imejirejea, twamshukuru Mungu hapa tulipofikia. Chereko SWIRATWA ile siku imejirejea, twamshukuru Mungu hapa tulipofikia. Kwa mbali mlotokea, poleni twawaambia, kwa safari za hatua huko mlipotokea. Leo kaeni kwa kutulia, mazuri twaandalia, watoto wa SWIRATWA vipaji wamejaliwa leo. Chereko SWIRATWA ile siku imejirejea, twamshukuru Mungu hapa tulipofikia. Chereko SWIRATWA ile siku imejirejea, twamshukuru Mungu hapa tulipofikia. Twamshukuru Jalia hapa tulipofikia, heri tunawaombea kwa Mola wetu Jalia. Leo tushikamane pamoja, umoja na uwe dawa. Mola wetu Jalia, umoja uwe na nia leo. Chereko SWIRATWA ile siku imejirejea, twamshukuru Mungu hapa tulipofikia. Chereko SWIRATWA ile siku imejirejea, twamshukuru Mungu hapa tulipofikia.
Tumewaona. SWIRATWA, SWIRATWA, SWIRATWA tumewaona. SWIRATWA, SWIRATWA, SWIRATWA tumewaona. SWIRATWA, SWIRATWA, SWIRATWA tumewaona. SWIRATWA tumewaona. SWIRATWA tumewaona. SWIRATWA tumewaona. SWIRATWA tumewaona. SWIRATWA tumewaona. Wako wapi? Wale pale. Wako wapi? Wale pale. Wako wapi? Wale pale. Mama salamu aleikum.
Kumswalia Hashima.
SWIRATWA tumeshikamana kumswalia Hashima. SWIRATWA tumeshikamana kumswalia Hashima. SWIRATWA, SWIRATWA tumeshikamana kumswalia Hashima.
Ile siku imefika, sote tunafurahika SWIRATWA.
SWIRATWA tumeshikamana kumswalia Hashima. Natoa zangu pongezi kwa walimu na wazazi SWIRATWA. SWIRATWA tumeshikamana kumswalia Hashima.
Pongezi kwa majirani pamoja na wahisani SWIRATWA.
SWIRATWA tumeshikamana kumswalia Hashima. Furaha isokifani Mola aloijalia SWIRATWA. SWIRATWA tumeshikamana kumswalia Hashima.
Twamuomba Rahmani atuepushe na mitihani SWIRATWA.
SWIRATWA tumeshikamana kumswalia Hashima. Sote tumejumuika, shangwe tunafurahika SWIRATWA. SWIRATWA tumeshikamana kumswalia Hashima.
Kwa rehema zake Manani, tukutane tena mwakani SWIRATWA.
SWIRATWA tumeshikamana kumswalia Hashima.
SWIRATWA tumeshikamana kumswalia Hashima.
SWIRATWA tumeshikamana kumswalia Hashima. SWIRATWA tumeshikamana kumswalia Hashima.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa majina naitwa Suhaila Ussi Pondeza, nimesimama hapa kwa niaba ya mke wa Mheshimiwa Pondeza, na ni jambo zuri sana kufanya kitu kama hichi, hongereni sana. Tunatakiwa pia kuwafunza watoto wetu katika maadili mema, na hivi ndio inavyotakiwa. Watoto mmesikia eh? Muwe watoto wazuri eh? Haya, changamoto nimezisikia na inshallah tutazifanyia kazi, na inshallah tutashirikiana kwa pamoja kujenga dini yetu ya Kiislamu, kwani hii ndio dini yetu, tunatakiwa kuipambania na kuwafundisha watoto wetu ili wakue katika maadili mazuri. Sina la ziada zaidi, ninachotaka kusema asanteni sana na washukuru kwa kunialika, na hii ombi lenu la kuwa mlezi nitamfikishia mke wa mheshimiwa na imani atawakubalia, na inshallah kila kitu kitaenda sawa kwa uwezo wa Allah. Nawashukuru sana.
Mama, mama, jamani mama,
Suhaila Ussi Pondeza, nimekuja katika hafali hii kumwakilisha mke wa Mheshimiwa Ussi Salum Pondeza, na katika changamoto zote walizoongelea katika risala zao tutazitendea kazi, na pia kuna baadhi ya maombi yao wameyasema tutayafanyia kazi, na imani tutashirikiana pamoja, kwa pamoja. Pia ni vizuri kuwalea watoto wetu katika misingi mizuri ya dini ya Kiislamu ili kuwa na taifa zuri hapo baadaye na pia kuwa na viongozi wazuri hapo baadaye. Unapomlea mtoto katika misingi mema ya dini ya Kiislamu, basi inshallah Allah atamjalia atakuwa vema, na nikuomba huu ushirikiano uendelee, uzidi kuendelea na wazidi watoto kuwaunganisha pamoja ili kufanya kitu kizuri kama hichi, kwani hawa watoto wetu ndio taifa letu la kesho.
Tumeona pia mmomonyoko wa maadili katika nchi yetu imekuwa ni mfumo mzima wa kuharibika. Unadhani nini chanzo?
Mfumo mzima wa mmomonyoko wa maadili kwa watoto na imani ni malezi, kwani malezi ndio husababisha mtoto yule kuharibika. Kwa hiyo ningeomba wazee wetu wawalee watoto wetu katika maadili mema, wawafundishe yaliyo mema, na inshallah watakuwa watoto wema na viongozi wema katika taifa letu hili.
Sawa sawa, nikushukuru mheshimiwa.
Asante.